Kwa hiyo naelezea mujtamaa namna ulivyo, kiasi ambacho naamini kwamba watu wengi hapa katika waliosoma katika marakizi hizi, kuanzia familia zao mpaka marafiki zao na jamaa zao, hawawaungi mkono kwenye kusoma dini, hawapati sapoti yoyote ya kusoma dini, mpaka utumie hila na ujanja wako wewe mwenyewe ndio utajua, ndio pengine ukapata fursa hiyo ya kusoma dini, ila wachache. Wengi katika wenye kusoma dini hawaungwi mkono na familia zao, wanahesabika kwamba wamepoteza mwelekeo, ni watu ambao wameharibu maisha yao ya dunia. Mtu umesoma, umefanikiwa, umesomeshwa, umepata elimu, sasa ni wakati wa kufanya kazi, wewe wajiingiza katika mambo ya kusoma dini. Wapi kwa wapi bwana? Tutaendelea vipi sisi? Familia zitaendeleaje? Waislamu tutaendelea vipi? Hapo tayari ushasoma, umesomeshwa kwa miaka yote hiyo, sasa umemaliza, wasema nataka kusoma dini. Allah amekupa taufiki ya kupata ghera ya kusoma dini. Sasa mashambulizi au hali kuna namna na upinzani uko namna, na wewe uko huru, uko zaidi ya miaka 18. So ushasema kwamba mtu kishakuwa zaidi ya miaka 18 tayari kishakuwa mtu mzima, yuko huru, ana haki ya kujiamulia anachokitaka, lakini hawakupi haki hiyo. Kadhalika ukiwa bado wasoma wewe, pengine katika malengo yao wewe ufike mahali fulani, kama hukufika hapo ukasema nasoma dini, ni vita, vita vikubwa, jamii haikuelewi, bali hata watu wanaoitwa mashekhe na maulama ambao watu hurejea kwao hawatakuunga mkono katika hilo. Kwa nini usome dini? Umekosa nini wewe? Ulifeli? Utakuuliza mtu, umefeli shule wewe? Kwa maana kwamba mpaka huo umefeli, sasa huwezi kuendelea tena, na pengine umepambana kikweli kweli, watu wamepambana, imeshindikana. Sasa naomba sasa huyu akasome dini, huyu akasome dini huyu, kwa sababu kule ndio kuna kuhitajika machizi na wehu wasiojielewa. Kwa ndio mtazamo wa watu walivyo, watu hutazama kidunia dunia na waleta upinzani mkubwa kwa familia zao, kwa watu wao. Hawataki watu wakae na kusoma dini, hawataki kabisa. Na wengine nao familia zao zawataka watu wao wasome dini kwa lengo la dini hasa, lakini hawa ni wachache mno. Na wengine wawatoa watu wao katika familia zao kusoma dini kwa sababu wamepoteza mwelekeo wa kiakhlaq, maadili yao si mazuri. Kwa hiyo wataka watu wao wasome wanyooke. Hayo yapo, lakini wako ambao Allah tabaraka wa taala katika wao wameongoza na wakashika njia sawa sawa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba jamii tunazoishi tunazotoka haziungi mkono masala ya sisi kusoma ilmu. Utakaa tu utasoma ilmu. Na wengine hata mathalan sasa umeamua mimi nishasoma, nafanya kazi yangu, lakini nafanya kazi huko nasoma ilmu, nasoma dini pia, hilo hawaridhiki nalo. Kwa nini bwana? Utaka ujue nini bwana? Si wajua kuswali, kufunga, leo kila kitu kiko wazi. Ukifungua katika mitandao huku unaweza kusoma mambo, vitabu vipo, wajisomea tu. Kwa hiyo hawakubali wewe usome swala la dini, upinzani tena huko katika sura hiyo. Na ndiyo maana utatafuta marakizi mfano wa hizi katika nchi zetu, utazipata pengine zisifike 10, lakini za upande mwingine za kuonyesha kwamba sasa za kuonyesha mwelekeo wa kidunia, hata ukizitaka 10,000 zipo, kwa sababu zina maslahi za hao wanaokwenda katika jambo hilo, na zina maslahi kwa hao waliozianzisha hizo marakizi zao, kwa sababu ni biashara, ni biashara watu wanafanya. Wewe ukienda pale utapata taaluma na wao watapata pesa, maisha yatakwenda. Kwa hiyo ni masala ya kibiashara, mafanikio, nipe nikupe. Na baada ya hapo wewe una ghera, kwa sababu wajua baada ya hapo na mimi nitapata kazi, nitapata maisha yangu, nitakuwa mwalimu, nitakuwa daktari, nitakuwa injinia, nitakuwa kadha, nitakuwa kadha, nitakubadilisha upepo, nitakuwa mwanasiasa, nitakuwa askari, nitakuwa hivi. Basi ushaamua tayari, maisha yamekufungukia mbele, kwa maana kwamba Mwisho wa mwezi ukifika unakwenda zako kwenye ATM tu, watia kadi yako, wachukua pesa yako, khalas, maisha yanakwenda. Ndugu zako wana shida, watakuja kukuomba, utaweza kuwasaidia. Utakuwa na mlolongo wa listi za watu kwamba huyu ataka hiki, huyu ataka hiki, sasa mwezi huu nitamsaidia huyu, mwezi huu nitamsaidia yule. Kwa hiyo watu wanafurahi kwamba sasa tunakula matunda ya kaka yetu au ya mwenetu. Ndio maisha ya dunia haya. Sisi hatuyapigi vita maisha haya. Tunachokipiga vita ni kile cha haramu ambacho kichapatikana katika mtiririko huo. Kwa hiyo mimi nataka kusema, yani maneno yote haya nataka kusema kwamba huu mujtama tunaoishi na sisi tulikuwa tunatafuta ilmu hautuungi mkono